Hii ni Habari Kwanza.
Hizi ni updates za Habari Kwanza. Pia usisahau kusubscribe na kutano na alama notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Leo hii tutakuletea taarifa ya kitaifa inayohusu mchezo wa dabi wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Mnyama Lunyasi aka Wenenchi, watu ambao wamenyamazisha Dar es Salaam na kuifanya Dar es Salaam Red and White, mchezo ambao ulivuta hisia za mashabiki wengi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Dabi ya tano kwa ukubwa Afrika baada ya dabi ya Zamalek pamoja na Al Ahly, basi dabi ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans inafuata, mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi zaidi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ulitamatika kwa ushindi mkubwa wa klabu ya Simba wa mabao 2-0 baada ya kukosa ushindi kwa muda mrefu, hatimaye wamepata ushindi. Baada ya mchezo huo, maneno yamekuwa mengi yakisema kwamba kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi amekuwa akilalamika kuwa refari aliyechezesha mchezo huo mwanadada ambaye amesema kuwa hakufanya fair kwenye baadhi ya matukio ambayo yalitokea ndani ya uwanja. Utakumbuka tukio ambalo lilimuonesha Juma Shabani akiangushwa ndani ya boksi, lakini refari alipeta na kusema kuwa ni fair challenge. Yapo matukio mengi ambayo Young Africans walidhani wameonewa. Kocha wao Nabi kwenye press conference ambao alikuwa akiifanya baada ya mchezo alionyesha wazi kuwa refari hakuwa fair. Kuna baadhi ya matukio ambayo aliyaacha, kuna baadhi ya matukio ambayo aliyapeta na kuwapa uongozi Simba. Lakini ukitizama kwenye reflection ya mchezo wa jana, Simba Sports Club walikuja na nidhamu ya hali ya juu, walihitaji kupata ushindi, walihitaji kupata alama tatu ili waweze kumuinda mpinzani wao anayekuja mbele. Hata hivyo, ilikuwa ni kama ndoto usingizini Simba Sports Club kuweza kumfunga Yanga. Mashabiki wengi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, uongozi wa Yanga ulionyesha kwamba washaliteka soko la dabi, lakini Simba Sports Club Lunyasi wenye nchi kama wanavyojiita wenyewe walikuja na kuslop na kusema kwamba mchezo huu tutashinda, na kama in case kwamba tukikutana kwenye FA basi itakuwa ni kizizi chenu. Nabi amelalamikia marefa kwamba hawakufanya vizuri, hawakuchezesha fair na vitu ambavyo walivifanya ambavyo yeye binafsi hakuvipenda, lakini kwa macho mawili mimi naona kama ni mtu ambaye alikuwa akijitetea kwamba hajafanyiwa fair, lakini ukitizama kwenye upande mwingine kila kitu kinaonyesha wazi kuwa mchezo ulikuwa fair na kila mtu alicheza kwa dakika zake. Nafasi Simba Sports Club walizozipata walizitumia vyema, nafasi ambazo Yanga Sports Club walizipata hawakuzitumia vyema. Hivyo maana ya kulaumu marefa haina haja, basi jiandae na mchezo ujao, kisha tuone ni nani ambaye atatoa ubingwa. Lakini still Nabi aliongea na wachezaji wenzake na kuambia kwamba it's not the end, sio mwisho, bado tuna michezo minne ya kutetea taji letu. Basi heads up, tuungane tumalize michezo hii minne kisha tupate taji letu la 29. Licha hivyo, Nabi ambaye alikuwa in case kwamba angeshinda mchezo wa jana, basi taji lingekuwa lake la NBC Premier League mapema sana. Young Africans ambao wana mchezo dhidi ya Rivers United, mchezo wa robo finali ya CAF Confederation Cup, mchezo ambao utavuta hisia za mashabiki wengi wa Young Africans, mashabiki ambao walionesha hasara ama huzuni kwenye mchezo wa miaka mitatu nyuma, mchezo ambao Young Africans alishindwa kufuzu kwenye makundi ya CAF Champions League baada ya kutolewa kwenye preliminary round na Rivers United.
Hivyo mchezo huo waliudepict kama mchezo wa kisasi, lakini wananchi wenyewe waliotoka kupata matokeo mabaya dhidi ya mpinzani wake Simba Sports Club ambaye anakutana na Wydad Casablanca, mpinzani mkubwa ambaye Simba Sports Club si rahisi kumiliki wala si rahisi kumuinda. Ni hatua kadhaa ambazo Simba Sports Club anatoka kuzifanya. Anakutana na mpinzani mzito ambaye si rahisi kumwangalia wala hatabiriki, lakini still au wao wameamua kuishi naye na wanacheza naye kama alivyomfunga Young Africans, basi mpinzani huyo atakuja kufungwa. Mchezo ambao itachezwa wiki end hii leo hii Jumatatu, ukihesabu siku 5 mbele, utaikuta Simba Sports Club itakuwa ni weekend ambao watakutana na watamenyana na mpinzani huyo Wydad Casablanca. Awali waliwahi kucheza na mpinzani mwenzake Raja Casablanca, timu ambazo zikikutana basi kivumbi na jasho lazima kitimke hapo chini. Kama ni ardhi basi lazima ididimie. Hao watu hawana mchezo, hawana mbambamba kabisa, wanapiga mpira kama Ronaldinho, kama wa Brazili, kama Cicinho walivyokuwa wakicheza, lakini wanakutana na mnyama Runyasi ambaye amempiga Horoya FC bao 7-0. Si rahisi, lakini nawaonea huruma Wydad Casablanca. Baada ya Nabi kulalamika, anajipanga kuelekea mchezo yake ya CAF Confederation Cup dhidi ya Rivers United, michezo ambayo Young Africans atamenyana na Rivers United, huku akiangalia uwezekano mkubwa wa kushinda michezo yake iliyobaki. Lakini je, Young Africans atafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali licha ya kupewa nafasi kubwa kwenye kundi lake ama kwenye poti yake aliyopangiwa? Lakini still inaonyesha mashaka baada ya kiwango kibovu walichokionyesha dhidi ya Simba Sports Club. Wataweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali? Kwa mtani wake Simba ni ngumu, sote tunajua, lakini kwenye football kuna kila kitu, chochote kinatokea kwenye football. So to depict, tutajua ni kitu gani ambacho kitatokea, tutakujuza kama Simba Sports Club akifuzu ama asipofuzu. Pia usahau tutakuletea uchambuzi wa mchezo kati ya Simba dhidi ya mnyama ambaye wamekuwa wakimenyana kwa muda mrefu, Simba Sports Club, na sasa ameonyesha nia na njia ya kwamba tumechukua hela, tumeshinda pamoja na vitu vingi. Hizi ni updates habari kwanza. Usahau kusubscribe na kutana na notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza, uchambuzi pamoja na updates mbalimbali za kimichezo duniani kote kwa ujumla. Ni hapa.